Imeongezwa kwa finance. Unashindwa hiyo pesa inaenda wapi? Mnaambiwa eti imewekwa kwa State House and yani hata unaangalia unasema hii ni nini? Na unapata kuna Mkenya ambaye analala njaa pale Sugoi ambaye ni kwa kina mzee mwenyewe. Marakwet watu wanalala njaa na ni kwao. Baringo watu wanakufa na wanalala njaa, na 77 billion imetengwa kwa vitu zingine hata amuambiwi ni ya nini. Alafu bado tunasema ati 10 forward. For what? Ya kutuiba. Kenya saa hii, Bwana Spika, inafaa tukae chini kama Wakenya na tujifikirie. Sababu tusipojifikiria hawa mabwenyenye watazidi kutukula. Na mabwenyenye, siongei maneno ya Ruto peke yake, naongea au top leaders wote. Wote, hadi Gachagua wote, si, wote, hata Kalonzo wote. Sababu hao watu wametukula wote, Raila yote. Nao Bwana Spika, tunaambiwa vijana uongozi wetu ni kesho, na hii uongozi wetu ya kesho haifikangi. Hebu angalieni Traore at 35 years old anafanya nini katika nchi yake? Kijana anafanya kazi within 3 years, huyu jamaa ametengeneza kampuni ya gold kwao ya mining, amenunua mandege na amelipa deni zao zote within 3 years. Sisi mtu anaingia kwa uongozi, kitu ya kwanza ni kukopesha pesa billions of money, na hizo billions zikisha kuja Kenya amjui zinafanya kazi gani. Na hii siongei maneno ya Ruto peke yake, hata Uhuru golden nini bond what you Eurobond, hakuna kitu ambaye tuliona ilifanya. Hii ya William Ruto alisema hata kopesha pesa. Hakuna president amekopesha pesa zaidi kuliko William Samoei Chirchir Arap Ruto. Hakuna, ni yeye. Tangu aingie, this is the third year, jamaa amekopesha pesa ile Uhuru Kenyatta alikopesha miaka 10. Alafu mnatuambia ya kwamba eti 10 bila break. Hii lazima tuangalie na wana Kenya. Nikimalizia Bwana Spika, wana Kenya inafaa turudi chini, tuache ukabila sisi sote, tusiangalie we unatoka kabila gani ama uko na nini. Tujirudie, alafu tuangalie venye tunatengeneza hii nchi yetu, sababu nchi yetu sisi kama vijana ndiye tutaongoza hii nchi. Nikimalizia ya mwisho Bwana Spika, niliona jana wale watu wa IEBC walihojiwa. Tulisema hivi na tuliweka proposal yetu kama vijana ya kwamba vijana pia wawekwe pale ndani. Mimi nilishangaa kuona vijana ambaye walikuwa pale ni vijana ambaye wako na 62 years, 68 years, 70 years. Tunashindwa hao ni vijana wa kutoka wapi? Ni vijana wameomoka kutushinda. Alafu sasa sisi ndio tunakuwa wazee wa Kenya. Tubadilike. Na yule mtu ambaye atachukua uongozi wa IEBC kwa hao vijana wawili, let's say hao vijana wawili kati ya kijana mdogo 63 years Nyachae na msichana wetu mdogo 60 years anaitwa nani? Amadi. Tunawaangalia nyinyi wawili, tunawaangalia. Chebukati hatutaki muende njia ya Chebukati, la sivyo Chebukati direct.